Karibu katika dakika 5 za nguvu upate habari na update za michezo hapa nchini Tanzania. Yeah, bwana, inakuwaje? What's good? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Uhali gani kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa michezo hapa nchini Tanzania? Ni habari sasa nyingine tena ambayo nakupandishia ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimehappen huko kwa wekundu wa Msimbazi. Ikumbuke tu kwamba mtu ambaye alishinda tenda ya kutengeneza jezi za Simba za klabu ya Simba, Fred Vunjabei hivi juzi alitangaza tarehe ya kuachia jezi, tarehe ya kutangaza jezi mpya ambazo atazitumia katika msimu wa 21 22. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimesubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa timu ya Simba kuhusiana na hizi hapa jezi. Kumbuka kwamba wiki iliyoisha ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi kwa wapinzani wao, tunaweza kusema wapinzani wao wa karibu kabisa Da Young Africans ambao waliweza kutangaza jezi zao na kumaliza wiki ya kilele cha mwananchi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimesubiriwa sana na watu wadau na washabiki wa mpira hususan kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club ambayo tarehe na muda ambao ulikuwa umepangwa kuachiwa jezi ilikuwa ni tarehe 3 ni saa 1 jioni, tarehe ambayo ilikuwa imepangwa. Sasa ikawa tofauti sana watu vile ambavyo walikuwa wametangaziwa na mtu ambaye aliyeshinda tenda ya kutengeneza jezi hizo ambaye ni Fred Vunjabei kwa muda na tarehe ambayo iliipanga ikawa imeshindikana. Sasa ni kwa sababu ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Tanzania na DRC Congo, mechi ambayo ilipigwa tarehe 3. Sasa kufuatia na hilo tukio utambulisho wa jezi ukawa umeshindikana. Sasa leo asubuhi tarehe 4 jezi hizo zimeachiwa na zimetangazwa wazi na zinapatikana katika maduka yote ya Fred Vunjabei Tanzania nzima na maduka ya Simba yote ambayo yanapatikana Msimbazi hapo. Kwa wewe sasa unaweza ukajisogeza hapo ukajipatia uzi wako ulio safi kabisa ambao Fred Vunjabei ameweza kutangaza hii leo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazunguka sana katika mtandao wa Instagram na mashabiki wa Simba wamekuwa wakikosoa ni vipi ambavyo jezi ambazo zimetengenezwa, lakini kuna mmoja kati ya vitu ambavyo watu hawajavipenda sana, lakini pia kuna mmoja kati ya vitu ambavyo watu wamevipenda sana. Sasa mimi kama ripota wako nakuletea tu hapo hapo, cha kufanya tu wewe ni kuhakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni ya Muga Sports News. Cha kufanya tu wewe ni kuhakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele pia ambayo itajitokeza hapo pembeni ili kujihakikishia umepata notification pale tunapokuwa tunakudondoshia update za michezo kama hizi hapa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwamba jezi zimekuwa na mwonekano mzuri kuliko jezi za msimu ulioisha. Moja kati ya vitu ambavyo wanampa big up sana huyu Fred Vunjabei ambaye aliweza kushinda tenda ya kufyatua hizi jezi. Lakini pia kitu kingine ambacho anasifiwa sana ni upatikanaji wa jezi. Jezi ni nyingi, watu wamegawana, lakini pia hawajaweza kuzimaliza, lakini pia bado zinapatikana madukani. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na hii hapa issue. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wamefurahishwa nacho ni kuhusiana na model ya jezi ambavyo na ilivyo, yani kwamba imekuwa ni jezi moja ambayo imekuwa ni laini, ni jezi ambayo ni nyepesi, ni tofauti na jezi zingine ambazo zimekwisha kupita. Hasa kumbe kwamba na jezi hizo ambazo zimetangazwa ni jezi tofauti tofauti, ikiwemo jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini, lakini pia jezi ya mechi za kimataifa, lakini pia jezi ya mechi za Azam Federation, lakini pia na michezo mingine ambayo yote itahusika katika msimu huu hapo wa 21 22. Na vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa sana kwa hamu na mashabiki wa Simba Sports Club ni kuhusiana na hizi hapa jezi. Sasa jezi zimeshatangazwa tayari, mzigo upo tayari na mzigo unapatikana katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, lakini pia kwa mawakala ambao wamechaguliwa kwa huko mikoani, jezi zinapatikana kwa wingi kabisa na jezi zenye ubora, na ndo kitu ambacho kimehappen leo katika mitandao ya kijamii, na huko wekundu wa Msimbazi ndo wamekinukisha hicho, na mimi nikasema nikuletee moja kati ya content ambayo imekuwa bora kabisa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na kuhappen. Sasa tukiachana na hilo, niliwaahidi kwamba katika hii hapa content nitakuja kupita na comment ambazo wadau na wafuatiliaji wa Muga Sports News wameweza kucomment, alafu na mimi ndo nakuja kuzisoma hizi hapa comment. Okay, tuna huyu hapa anaitwa Esther Mfiwa anasema Esther Mfiwa, okay, anasema hongereni sana kwa up to date za michezo ambazo ziko sawa. Okay, tukiachana na huyo, huyu hapa anaitwa Ima kutoka Mtwara anasema katika okay, alikuwa anazungumzia content ambayo tulikuwa tumeiweka kuhusiana na siku ya mwananchi. Okay, tukiachana na huyu hapa anasema hongereni sana kwa up to date za michezo. Okay, asante. Huyu hapa anaitwa Helen ameweka emoji ya kucheka. Okay, tukiachana na huyu hapa ameweka huyu hapa anaitwa Bikanoa. Huyu hapa anaitwa Bikanoa Fred anasema tunawapata kwa uzuri kabisa huku okay, huku Songea ilikuwa haionekani vizuri kwa maandishi. Yupo Songea anasema anatupata kwa uzuri kabisa. Okay, hizi ni moja tu ya baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment. Kwa wewe sasa ambaye pia unahitaji kucomment, nenda kwenye comment section hapo, andika comment yako, lakini mimi pia nitakuja kupita nayo katika up to date ambazo zinakuja. Ni kuhakikisha tu kwamba kuwa na umakini mzuri katika kucharaza comment zako ili ziweze kusomeka tu vizuri, alafu mimi nitakuja kupita nazo kuhakikisha kwamba nafuatilia sana kwa watu ambao wanatusupport kwa karibu. Okay, bye bye.